Wewe Mungu, wewe ni wa ajabu, unafanya yenye yanafanyika kwa giza yanadhihirika wazi. Ruto serikali yake ni serikali ya makahaba. Jana muliona Millicent Omanga alienda akapanda mti usiku akapandwa, alipandwa mpaka akazirai. Hiyo ni kitu iko kwa internet kila mahali. Alipanda miti, miti haijamea, miti haijapeleka mzizi, na yeye akapandwa akazirai. Hiyo ndio serikali ya William Ruto. Asanteni sana.
Haya, hiyo imesukuma. Haya, tunaitwa Moshi 1 hour. After Moshi 1 hour tunaenda songa songa. Order, order members. Order. Hii ndio bunge la wananchi. Yalipandwa.
Asante sana Mr. Speaker. Mosi ya kababu ya kimbikimbi. Kitu ya kwanza nikitaka kuongelea hii mambo ya land dispute.
Endelea.
Nani ajui land dispute inakuanga Central? Kwani ni mgeni kwetu? Si wao ndio walipigia Ruto kura na hao ndio wanauana sababu ya land. Na tena Wakalenjin, si Wakalenjin ndio wananyongana huko vile. Huko Elgeyo Marakwet na Sugoi. Si ndio watu wananyongana huko sababu ya land dispute. Sisi kwetu ingekuwa lake dispute tungeongelea sababu hauwezi gawa lake.
Ingekuwa nini?
Ingekuwa ni lake dispute tungeongelea. Na hii mada ya land dispute, umewahi sikia Nyanza ati watu wanauana juu ya mashamba? Hakuna. Hii iko Central. Ndio walijuzi walitumia njia ya kugawa shamba ya Uhuru Kenyatta. Kondoo yenye walichukua kwa Uhuru Kenyatta imezoea kukunywa soda, haikulangi nyasi. Sisi zilikufa zote na nyama ikaoza siku hiyo. Ya pili, kama sava itafunguliwa, nini itaendelea? Automatically wajinga ndio wajui. Watu wenye wako na akili kama kina Kimbikimbi, Raila atakimbia ndani ya State House na kuwe president wa Kenya. Kwani nani ajui Raila ni nani? Raila Amolo Odinga ndio president wa Kenya. Yeye ndio president alichaguliwa na watu, Ruto akaiba. Kama uko na bibi mwenye ni malaya, akaenda akazaa mtoto huko nje, mtoto mwenye alizaa kwako ndio wako, ule wa nje ni mkora. Huyo mkora ndio Ruto. Mtoto amezaliwa kwa nyumba mwenye ni mtoto halali ni Raila Amolo Odinga. Ya tatu, bandit. Mimi kama Kimbikimbi naambia serikali ya Ruto wachukue hawa mapolisi wako hapa na hawa ma GSU na gine wapeleke huko juu, wapeleke huko juu nini huko mahali mabandit wananyonga watu. Kwa nini wanaogopa kwenda kunyongwa Singo na hapa wanakuja kututishia na tear gas? Kama ni wanaume waende warushe tear gas huko huko, unarusha tear gas tagala na bomu kwa mkundu yako pwa, unapasuka mshamba. Pale sio mahali ya kucheza kama Nairobi. Pale unaenda unarusha tear gas, hiyo sio mchezo ya paka na dogi. Unarusha tear gas unaipata kwa hapo hapo gine tagala, na inaenda hivyo.